Kama alikuwa anatembea amenyongonyea, siku hiyo ndoa yuko anaenda kwa mchepuko wake, anabadilisha na sitairi, anatembea kama ni bosi fulani, lakini sana ubosi wote ule, ila kwa sababu ya dhambi imemvimbisha kifua. Wengine wanakata vijiweni, unakuta anajisifu, unajua mimi na nyota ya kupeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haangalii madhara, haangalii ni tatizo lipi linaweza likampata, hajui kuna ukimwi, hajui kuna UTI, hajui yapo magonjwa mengine anaweza akayapata, wala haelewi kama kuna laana. Sikia nikueleze jioni ya leo, unapoguswa na mafuriko ya shetani, hata kama kuna matatizo makubwa, wapo watu wamefanya uzinzi mpaka na mapepo, anatongozwa na jini, ili mradi tu nimechukua sura ya Edisa, anasema hii kwa shepu hii mimi siwezi kumwacha, hata kama sijui anapoishi wapi. Hata akiambia kwamba wewe unaishi wapi, anasema wewe tutakuwa tunakutania hapa hapa. Lakini akimwangalia, oh, huyo mwanaume ambaye amemtongoza, anavyotembea, alivyoumbika, akitoa wallet zipo nyekundu nyekundu, anasema hapa sipitwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nimekwambia dhambi inakutia upofu, hata yaje matatizo ya design ipi, hata ziwe shida za aina ipi, hata upigwe na magonjwa, yaani unaona bado unasonga mbele. Hata ukipigwa na ukimwi utasema mimi nitatumia dozi, nitaendelea kuishi. Dhambi hiyo na uzinzi hawachi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu kwa sababu ya maisha hayo walipofurikwa na shetani, shetani aliwageuza hata mwili yao hawakuithamini, wakafanya uzinzi mpaka wanatamani kutembea na mbwa. Wapo watu hata akimwona mbwa mzuri anasema huyu naye ningepita naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hawachagui, kwa sababu walipofanya dhambi, yale mafuriko ya dhambi yaliposhuka juu yao, na maana wasiona tena oh, dhambi ni faida kwao. Shetani anachokifanya, nilikuwa nasoma kitabu kimoja kimeandikwa Mjomba Koikoi, nikaangalia ni kwa jinsi gani shetani.